Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Nishakuwa mfagizi chini ya miti, nazijua kero za majani. Mwana majani hayafadhiliki, ndo maana sipatani na majani. Nachukiwa na wazembe mpaka basi, mi player nisotegemea pasi, mi ni jembe sina shobo na nyasi. Karibu sana kama nataka nafasi, nahitaji msaidizi ila siyo wa kushare naye dem dem. Nataka wa kukava nafasi, mwenye panchi zaidi ya mimi, kisumati zaidi ya mimi kwenye hili game. Wacha wavimbe wapasuke, yo yo yo, wananiita Harmorapa Mr Kiki, nikifanya tukio ngoma zao hazisikiki. Yo, goma langu jipya, ngoma ajitokeze kwenye mabano, unaweza ukaita Mr Kiki Harmorapa. Naweza nikasema kiukweli kwamba sikuwa kimya, ni sema tu kwamba kuna mitikasi zilikuwa zinaendelea, na kipindi cha kati kwamba nilikuwa nimesafiri nimeenda China kufuata mzigo wangu, kwa sababu mimi nje ya mziki nifanya biashara. Kwa hiyo nilivyoenda China nikawa nafanya mitikasi zangu ili kuhakikisha kwanza mambo ya biashara yangu yanaenda sawa. Baada hapo, lakini sisemi kama nilikuwa kimya, kwa sababu unajua cha kwanza lazima ujipange. Unajua hii game lazima ujipange kuhakikisha unatoa kazi nzuri. Kwa hiyo nikawa najipanga kuhakikisha nikija kutoa kazi, shabiki zangu, mashabiki wangu waweze kupata kitu kizuri kutoka kwa Harmorapa. Kwa hiyo ndio ukimya ambao ulikuwepo, lakini sikuwa kimya kwa sababu na imani kila kitu kina hatua au kina muda. Lazima uipe time ngoma fulani afu ifuate ngoma inayokuja, kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa kipindi natambulisha nyimbo yangu ya Nundu, kuna watu walikuwa wanatambulisha ngoma zao mpaka hivi leo hawajatambulisha ngoma mpya, lakini bado wana nani, wanaendelea, wapo tu wanasikika na mimi kama ninavyosikika, ila sio kama nilikuwa nipo kimya. Yeah, China mimi nilifuata spare za magari na vioo vya magari. Mimi sikumbuki kama ilikuwa kitu kama hicho. Sikumbuki kama kwenye nyimbo ya Nundu, yani kwamba kuna msanii ambaye aliingiza maneno afu mwisho wa siku tukamtoa, mimi sikumbuki na haikuwa hivyo. Kwenye maisha yangu kwa sasa kitu ambacho kimebadilika siku hadi siku ninavyozidi kwenda na ninavyozidi kuachia kazi mpya. Kwa hiyo kuna ile mtu kipindi cha nyuma labda na kipindi natoka walikuwa wananichukulia labda poa, lakini sasa hizi watu wameappreciate nini ninachokifanya. Unaona, kwanza nipata tu heshima, na pia kuna vitu ambavyo vinaendelea. Mafanikio yapo mengi sana ila siwezi kuyaweka wazi yani. Mimi naweza nikasema kama wanavyosema watu, tuseme mimi Master Kiki, unaona? Kama wanavyosema watu ni Master Kiki, lakini kwamba sio kama uaga kiki. Mimi kwanza sitegemei kiki, unajua. Unaona? Mimi sitegemei kiki na imani hiyo nafahamika, ila tu kwamba watu wananikikisha yani. Kwa hiyo hata nikifanya kitu fulani kidogo watu watasikia ama hapo kiki, unajua, lakini sio hivyo yani. Yeah, mimi sasa hizi niko single. Unaona, naamua kufanya tu kazi yangu kwa sababu najua siku moja nataka na kwanza fikra zangu kwamba siku moja nije kuwa mtu maarufu zaidi au niweze kufika mbali. Kwa hiyo sasa hizi na focus na kazi yangu. Nipo single, sitaki zile buguza, kwa hiyo nafasi hamna. Spona tu ni mshikaji tu wa kawaida, piga naye story. Ajitokeze ni nyimbo ambayo asilimia kama 95 inagusa maisha yangu halisi, unaona. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inagusa maisha halisi ya kwangu mimi au maisha halisi ya Mtanzania. Kwa hiyo nimezungumzia vitu vingi ndani ya Ajitokeze, kama hivyo kwenye verse ninaposema ona nita Harmorapa Mr Kiki, nikifanya tukio ngoma zao hazisikiki, unaona. Kwa hiyo nikifanya tukio kweli, yani unajua tukio linakuwa kubwa, hata ngoma labda kuna mtu ameachia, msanii ameachia kazi mpya, inakuwa ile kazi haisikiki zidi ya tukio ambayo amfanya nani Harmorapa. Kwa hiyo ndio maana nimesema ajitokeze, kwa hiyo sijaona mtu ambao anaweza akanifikia mimi yani kwa kila kitu. Yeah, labda nirudi tena kwenye hapo Nizungumzie kwamba kama ulivyosema kiki, hata kwa kiki naweza nikasema kiujumla, kwa sababu kuna watu wanatokea wanafanya kiki fulani lakini mwisho wa siku bado hawanifikii. Unaona? Nikizungumzia hata kwa punch nini, muonekano ya watoto wazuri nini, unaona? Hamna ni ambaye anaweza kanifikia yani. Mimi sijawahi kuwa chini ya management ya Majani, mimi niko chini ya management ya SG Sabuka Music, chini ya Boss Lady Irene Sabuka. P Funk Majani alisimama kama manager, unaona? Kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba nini, kuna vitu tu ambavyo vilikuwa vimeendelea ikasababisha mpaka sasa hivi asiwe meneja wangu. Kwa hiyo siwezi kuviweka wazi kwa sasa. Sijafukuzwa Bongo Records na sikuwa Bongo Records. Mahusiano yapo kama kawaida, ila tu kwenye upande wa kazi au meneja na nini, hiyo ndo haipo. Kwa maana upande wa simu ni muda mrefu sana, ila sikumbuki lini mara mwisho labda nimeongea nao. Vuguvugu kweli nimelisikia na naliona, lakini sipendi kuzungumzia chochote katika vuguvugu. Hapo yani siwezi kuzungumzia chochote, yani siwezi kuzungumzia kabisa chochote, unaona? Kwa sababu sijui, unajua kila mmoja hapo anafanya kitu hicho anakuwa na target zake. Kwa hiyo mimi siwezi kujua zaidi yani. Yeah, mimi na imani kati ya kiki na mziki kwa upande wangu, nizungumzie tu mziki wangu mzuri ndio umenipa jina. Unaona, kwa sababu kiki ni kitu fulani ambacho kinakuja mara moja afu kinapotea. So kwa hiyo mziki unabaki kila siku, utasikika redioni, watu watauangalia na nini. Sana ambaye namkubali sana, sio kwa sasa, ni tokea hapo yani, unaona, tokea hapo mpaka sasa na mpaka kesho ni King Kiba mfalme, kwa sababu ni msanii wa kipekee. Ni msanii wa kipekee ambaye anafanya vizuri sana, anaimba, yani anaimba hata mwenyewe ukisikiliza ngoma zake na imani unajua nini kinachoendelea kupitia kwake. Kwa hiyo hakuna mtu kama yule hapa Tanzania ambaye mwenye vocal ya kipekee ambaye hawezi kuigika, unaona, na mwenye performance nzuri. Asante sana Social Network, kwangu hazikabi, hamna beki, kila nikigusa waya, Harmorapa in the building fire, na wanyosha kwenye top 10, kwenye top 20, nashika namba 1, acha wavimbe wapasuke, atoja ha, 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 kama yupo ajitokeze. Yo yo, Harmorapa, Hamo Swaga. Ya leo natambulisha ngoma yangu mpya ambayo nimeshaitambulisha rasmi, ila leo na siku kama tatu toka nitambulishe. Kwa hiyo naitambulisha pia kwenu kwa mashabiki zangu, fans zangu. Ngoma Ajitokeze ni ngoma mpya, ni ngoma kubwa, kwenye mabano unaweza kuita Mr Kiki. Naitambulisha kwenu rasmi, na Mungu akipenda video yake itafuata wiki ijayo, na ni video kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo nachoomba tu shabiki zangu, fans zangu waipokee kwa mikono miwili, waisapoti vya kutosha, sababu ni ngoma ya kipekee. Hata ukisikiliza mashairi, uzito wa mashairi ndani ya ngoma ni mazito makubwa yani. Kwa hiyo cha msingi tu kupiana support, kwa sababu bila support siwezi kufika kokote, na mimi nafanya kwa ajili yao. Kwa hiyo ninachotaka support yao ili niweze kufika mbali. Ya ngoma unaipata YouTube, Mkito, ukilinki kwenye bio yangu pale Instagram Harmorapa TZ1, kama hivyo mzee, unasikiza audio, video inafuata.
Pale anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.